Ndugu zangu Waislamu, tunapofurahi sisi hapa na kumshashia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujue kuna watu hawana furaha. Sisi tutakapomaliza maulidi hapa, kila mtu atarudi kwake au kwao, lakini tujue kuna watu hawana kwao, hawana kwake. Sisi tukirudi nyumbani, hata kama nyumbani hakukuweka chakula, umpewa chakula hapa utakula, lakini tujue tuna ndugu zetu kutoka Gaza hawana chakula. Ndugu zangu Waislamu, ombi langu kwenu ndio itakuwa nukta yangu ya mazungumzo haya, tuijalieni swala hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe ni faraji kwa ndugu zetu wa Gaza. Ndugu zangu Waislamu, hali imekuwa mbaya sana, hali imekuwa mbaya kiasi ya kuwa haiabiriki. Sisi tulipata mtihani tu Mombasa, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Nyumba moja tu ilikuwa na kombo, ikaweni nyumba yataka kuangushwa, tena yataka kuangushwa kwa uslubu wa bomu. Basi mailani yaliyofanywa ya watu kukaa mbali na hilo bomu moja, ulimwengu ulisimama. Leo watu waangushiwa majumba yao, wako ndani. Magharibi ilikuwa nikiangalia habari, aila ya watu 24 imekufa mara moja, arba 20 nafar. Tutaiona vipi furaha ya Mtume na watu kuliwa? Leo watu wanyimwa chakula, mahali pakionekana patolewa msaada kwa rusha bomu hapo penye msaada, walalam sakit. Hali imefika sasa, ukiangalia kwenye mitandao, athari iliyobaki kubwa kubwa sasa iliyobaki Gaza ni majaa. Sema alhamdulillah, kama una nafasi ya kukaa kupata tonge la wali kula. Kuna watu hawajala. Jazira mubashara yaeleza kuna watu wamekaa akthar min shahri, mtu hajala, yani mtu ambadilika sura zake, imebaki ni ile ngozi imeshika mifupa, hamna nyama. Na huyu wasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ombi langu kwenu ndugu zangu Waislamu, tuko kwenye mwezi mtukufu, mwezi ambao kwamba amezaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusichoke kuwaombea. Na sasa hii alhamdulillah kumetoka njia za hata kuwasaidia kimadi. Juzi Mufti alitoa clip ambayo ina paybill, na kihakika tumejaribu kufuata, tumeona ile damu yafika, ile damu yafika. Kama unayo nafasi ya kusaidia, hiyo paybill iko kwenye mitandao, na ambaye atakuwa hajaipata pengine mi kwenye simu yangu niko na, TUWASAIDIYENU NDUGU ZETU kutoka Gaza, ili furaha yetu iwe pamoja, ili kusheshea Mtume saa sallam tuwe pamoja, tuwachanganyeni kwa dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape nusra.